Vijana wa kaunti ya Trans Nzoia wameomba polisi kuwa na utu wakati wa maandamano na kuacha kuwadhuru. Vijana hao waliwasha mishumaa katikati mwa mji wa Kitale kuwakumbuka majeruhi na waliouawa wakati wa maandamano. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Emmanuel Barasa.
Vijana wa kaunti ya Trans Nzoia wamejitokeza na kukashifu mauaji ya raia na ukatili wa polisi dhidi ya waandamanaji. Walisema haya baada ya kuwasha misumaa katika mji wa Kitale ili kuwakumbuka wenzao waliojeruhiwa na polisi na wale waliouawa.
Alikuwa anaandamana mtoto wa miaka 8, ama alikuwa mwizi umpige risasi nane? Si ungempiga moja tuseme ilikuwa accident. Risasi nane. Sisi hatuna shida na polisi. Jua huyo kijana unaua ni kijana ya mtu ambaye ni mtu baba kama wewe, ama ndugu kama wewe, ama mama kama wewe, ama dada kama wewe.
We urge the police also to cooperate and not to harass or use live bullets to the innocent young people who are voicing their issues through peaceful demonstration, something that is constitutional.
Figures about the injured youths. We're having the injured youths with whom tuko na the numbers. But yesterday kwa the press briefing ya the president, we saw he's not so sure with the figures. Please, let the relevant authority yenye inapeana hizo figures to the president. Wacha kuwe na the right figures. People have been injured innocently. We youths, the innocent youths. In Kitale we having one who is already in hospital.
Aidha, vijana hao waliwataka wabunge wa kaunti hiyo kujitokeza na kuwaeleza sababu zao za kuunga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2024 na kuwaeleza maendeleo ambayo wamefanya kwa miaka 2 waliochukua usukani.
If our MPs wenye walivote yes from Endebess Kwanza and our women rep, if you want to address us as youths, as Gen Z, we can advise you mkuje kwa community, talk to us through community. Msikuje mnajificha kwa makanisa, mnaunda event kando kando, no.
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu Emmanuel Barasa.